Kumbe ni utando, sikujua una nasa, yani kama ulimbo. Kumbe ni utando, tando umenikamata. Mchana ni kweupe, miba nimeikanyaga. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Utando, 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 umenikamata, umenikamata. Utando, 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 umenikamata.
Na moja kati ya principle ambayo nimeambiwa na babu yangu, mwanamke akizingua piga. Na nakwambia ukweli, nampa siku 19. Asiporudi hapa ndani, siku ya 20 naingiza mwingine.
Na hawa wanawake wanazingua.
Na wewe unamleta kizingua mzee.
Vivuruge kweli.
Kichapo tu bila kwambia China ni kuvuruga tu. Unajua wanawake hawana akili.
Piga.
Akili hawana na
Yaani ni vivuruge sana.
Mimi tena kwambia ukweli, shemeji yako nimempa siku 19.
Ah?
Siku ya 20 asiporudi hapa ndani naweka mwingine. Alafu leo akizingua napiga. Unajua wanawake hawana akili.
Hivi wewe kwa maneno unayoongea unajiona wewe upo lijali sana kuongea maneno kama unavyompiga yule mwanamke, unafikiri kuna mtu anayefurahia hapa?
Kweli.
Unajua ni jinsi gani wewe unanikera wewe? Kwa vile nakupenda eh? Na ulivyokosa haya mwanaume mzima unataka kupigana na maisha kutafuta hela ukamtafutia mkeo akala, yani yeye ndo akulishie wewe. Alafu unajitapa hata haya una.
Ngoja nikuulize
Analeta samaki kwa mkubwa unakula hata hujui ametoka wapi. Kama fisi
hivi China. Huu mtu akatoka wapi?
Sielewi.
Mama hapa hakuna kichuguu. Usifa unaongea sana. Mtu mwenyewe mbaya sura kama kata ya trekta bwana.
Yaani wewe ushukuru yeye kwa upendo wake. Laiti ungenioa mimi, ungejuta.
Mimi sikuelewi unajua. Unajua mtu mwenyewe mimi sikuelewi kabisa wewe.
We nguchilu nini?
Wewe mwenyewe sura kama trekta tairi na nilia ni vipi mbona unatabirishwa?
Haijalishi. Lakini mimi ndo ningekuwa mkeo, wewe ungejuta. Nisingekuacha salama. Una kitu gani? Unacho ukapigana na maisha, unapigana na mwanamke, mwanamke anapigwa. Kakukosea nini? Una hata haya.
Unatafuta maneno unajua.
Kapigane na maisha, usipigane na mwanamke. Humu ndani hujalipa kodi mwezi wa ngapi sasa hivi? Unadaiwa umeme humu ndani.
Nyumba yako hiyo.
Nyumba yako kitu gani? Mimi ndo mpangaji mwenzio humu ndani na hela humu ndani utatoa na umeme utanunua. Uwezekani ukatugea kalaa humu ndani.
Alafu wewe sikiliza nikwambie, Wewe usiki na mimi unajua.
Nini? Nini? Nini?
Alafu mimi nitakuja nikupige mimi, nitakubomoa mimi wewe.
Nini?
Nitakubomoa mimi wewe.
Niache nimuoneshe. Niache.
Wewe.
Utaifanya nini? Shenzi wewe, usishike.
Chuma hivi wana shida gani mwanangu?
Hawa lawama mjomba hawa.
Alafu mimi shemeji nitakuja nikuvuruge wewe.
Hawa lawama.
Mimi ndio maana nakwambia siku zote Chuma. Unajua wanawake akili hawana akili. Wanastahili kupigwa. Mimi naendelea kupiga hivi hivi kila siku kwa sababu mwisho wa siku na shemeji nakutafutia muda tu.
Mimi hawa kupiga.
Nitakunyosha. Mambo ajabu unajua mwanangu, mimi sielewi leo unajua.
Wanazingua sana.
Yaani ghafla tu mambo hayaeleweki tu. Mambo gani haya? Asubiria muda nimtafute mimi nakwambia.
Dakika moja nakuja.
Haina shida. Mimi nakwambia ndugu yangu hawa wananitafuta maneno mimi. Kwanza mwanamke mwenyewe kaenda kijijini kwao ananiumiza tu mimi. Hana lolote na nakwambia nani kamfanya. Jamani.
Daneti. Daneti.
Nakuja.
Mbona utoki? Hey. Kumbe ndo maana umechelewa muda wote ulikuwa unajipala.
Daneti umependeza lakini.
Asante.
Vipi?
Safi.
Mbona unatukwepa kwepa?
Na ukwepa wapi? Mambo tu ya hapa na pale yameingiliana.
Bora leo nimekuona. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Nini?
Ile jambo lililotokea siku ile kwa shemeji hata sikufurahishwa nalo. Kila siku mimi nilikuwa nakwambia hapa kuhusu subra na kuambia maisha yako hivyo. Ila wewe unapapara sana na maisha. Maisha yanataka subra, maisha yanataka busara, maisha pia yanataka uvumilivu. Lakini ndugu yangu wewe, kila kitu kiambiwa, wewe ndo unajifanya unajua sana maisha, wewe ndo unataka kupiga hatua.
Wewe tatizo unaongea sana, umeshaanza basi hapo.
Umeona nakukera kwa hiyo. Vipi?
Haya mama ushauri.
Ha, vipi kuhusu mzigo? Wiki mbili sasa zimepita. Sioni mzigo, sioni nini. Alafu mimi nasubiria mzigo itaanza kusaidia kusambaza.
He, kwanza mimi na haraka, tutaongea siku nyingine, nitakuelekeza siku nyingine. Hapa naenda zangu mjini, kuna mtu ananisubiria huko.
Ndio mzigo.
Nimesema tutaongea siku nyingine.
Basi uniambie jamani.
Haya. Daneti, rudi na zawadi.
Haya, ndakuletea.
Umeona mdogo wangu kila siku nakwambia maisha nataka subra.
Dadangu wewe naye subira subira tutakufa maskini lakini.
Ah, sasa umeona papara ya ndugu yetu sasa hivi yako wapi?
Ah, yule rafiki yako naye Mungu Mungu bana, nishamzoea.
Maisha nataka subra bwana mdogo wangu.
Ah, dada. Nakuelewa.
Aisee, pole sana jirani. Unaendeleaje? Haina haja, haina haja. Pumzika. Ah, tulia, haina shida bwana. Pole sana ndugu yangu. Unaendeleaje?
Mshukuru Mungu ndugu yangu.
Aisee, pole sana.
Asante.
Da, unajua nitaka nije nikutetee rafiki yangu, lakini si nikateleza chooni, nikapiga hii. Rafiki yangu kichwa chote kiliwaka moto. Nusu nife rafiki yangu. Huwezi amini mpaka sasa hivi natumia dozi.
Aisee, pole na wewe jirani.
Da, mimi naendelea vizuri, hofu kwako tu jirani.
Mimi bwana hivyo hivyo. Kusema kweli, jirani yangu bwana, mimi naumia sana kwenye mbavu.
Da, aisee, pole sana.
Nilipigwa sana kwenye mbavu. Sasa siku hiyo nikaa nimezidiwa pale nyumbani. Nikawa tu ngoja nitoe taarifa kwa shangazi. Kwa akaja kunichukua. Ndio maana sasa hivi niko hapa. Lakini maumivu nasikia sana kwenye mbavu.
Ah. Wale mashemeji zako wale wauaji sana wale. Yaani wanapiga kama wanapiga mwizi rafiki yangu.
Wale ndugu wale.
Sasa pole sana ndugu. Na mimi ndo maana nikasema acha nifanye yote na hali yangu hii inaumwa, nikasema acha nije. Nije nikuangalie jirani yangu unaendeleaje. Sasa pole sana. Ah, pole sana.
Wale ndugu wale hapana.
Ah, pole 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 pole. Ah, haina haja, haina haja, tulia. Pole pole.
Asante.
Ah, pole sana jirani. Pole pole. Aise. Ah, kweli kuna watu na viatu. Ah.
Yaani shoga yangu, mimi kila siku ndo nakuja kwako lakini wewe
Kwani sijagi shoga, mbona gubu?
hiyo kwa mwaka mara moja. Ah, wewe umetisha. Lakini mimi kila nikikaa huko roho yangu yote mbaya. Jamani kama ni shoga yangu nakuja na kuona lakini wewe kwa mwaka mara moja.
Basi shoga yangu, I'm so sorry, nitakuja.
Haya, niambie shoga yangu.
Poa mpenzi, na umependeza mwenyewe.
Ah, mambo haya. Nilompata simwachi.
Yala. Ehe.
Ananipenda shoga yangu.
Mhm.
Unajua ananipenda.
Mhm.
Yani hata sisemi. Nikikohoa tu vipi mama?
Yala.
Usimuli.
Shoga yangu umepata hadi unanitamanisha.
Mambo yani nakwambia hata sipopatikana mimi roho yote mbaya. Akichelewa kurudi yani ninajisikia vibaya mpaka napata homa.
Tusokuwa nao sasa tunakoma.
Taratibu sio kuona hiyo vipi umekataa mwenyewe labda saa zingine.
Haya niambie, maana naona. Soko Udamshi huko maneno nakwambia yanavyokutoka. Si unapewa nini shoga yangu?
Ananipenda huyo kaka. Ananijali. Nikikoa tu mama unasemaje?
Toba.
Sikwambii jinsi gani yani nilivyokolezwa.
Na kuona sio kama tashtiti hayo kweli hati yake umepata.
Nakosaje kuvimba shoga yangu?
Tutakoma tusokuwa nao.
Hey! Aye, usokuwa nao hiyo vipi?
Shoga yangu, sasa sikiliza nikwambie. Kama umempata mwanaume wa hivyo, kwa karne hii tuliokuwepo nayo, kwa hali hii tuliokuwa nayo, shoga yangu mshikilie. Tena mshikilie haswa. Unajua mambo yamebadilika eh? Umeona eh? Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hilo.
Sasa mbona unisimulia kwako na kaza kusikiza kwangu?
Hala hala shoga yangu, kama angekuwa mazuri singekuhadithia.
Yashakuwa hayo.
Yana ladha gani mpaka nikuhadithie? Yako unaona nayasikiliza kwa sababu matamu.
Aya shoga yangu, kama utaki hamna shida, ila mimi ndo nishapendwa.
Shoga yangu hadi unanitamanisha. Sasa kwa matashtiti hayo shoga yangu hicho unachopewa.
Nitakupa dawa shoga yangu ya kumnogesha.
Yala.
Ili na yeye akore.
Haya mpenzi wangu, kuletea juisi yako, kuletea maji.
Haya ni afadhali kidogo, yani toka nilipofika una kazi ya kunikausha koo tu.
Umejikausha mwenyewe muone.
Umbea unaniwasha tena, ndo nataka kusimulia. Shoga yangu umenenepa, maana sio kwa oo ile linavyotingishika. Linavyotingisha.
Uachi, yani pu unanishinda. Haya, asante mpenzi.
Ni wapi nilipokosea?
Ukimwona binti amekuja kukutambulisha mtu wake, yani ujue amekuheshimu sana.
Kweli kabisa. Kwa sababu mabinti sasa hivi unaweza ukashangaa mwingine wameshachukuana, wanaishi huko, tayari wana watoto, lakini kwa hatua hiyo waliofikia kwa kweli.
Karibuni sana.
Karibuni sana jamani.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Poleni na safari.
Asante sana.
Karibuni sana.
Japo baba hayupo, lakini alituambia tuendelee, ni taratibu zote zipo kama zilivyopangwa.
Okay.
Labda tungemuita muhusika alafu tukaendelea.
Sawa.
Aisha! Aisha!
Abe.
Aisha!
Abe.
Karibuni sana. Tunaweza tukaendelea.
Okay. Kama jinsi tulivyokuwa tumewaandikia ile barua, leo kwa kweli tunamshukuru Mungu tumekuja kuchukua mke.
Lakini baba, kwa mila na desturi za Kiafrika, muoaji hatakiwi kuongea sana. Na anayetakiwa kuongea sana ni mshenga au yule aliyemsindikiza.
Labda niseme kitu kimoja. Sio mimi ambaye nimekuja kuoa, mimi ni mshenga tu. Ambaye amekuja kuoa hapa ni Mr. Kimwaga.
Yaswa. Wala hajakosea. Mimi ndiyo Kimwaga na mimi ndiyo muoaji.
Kumbe ni utando, sikujua una nasa, yani kama ulimbo. Kumbe ni utando tando umenikamata, mchana ni kweupe, miba nimeikanyaga. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Utando, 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 umenikamata, umenikamata. Utando, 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 umenikamata.